How are you? Fine.
Nini sasa unielewi ndugu? Sina kwambia pesa yote niko nayo 5000. Yaani ikiongezewa hiyo ingine inakuwa 8000 hapo. Hizo ndawa lazima tupate leo. Huyo shosho atoke hospitali saa hii saa hii, nakuja nimtoe nilipe kila kitu, we clear all the bills na niende. Ai, si ni kale kandama niliuza bana. Kwanza hao mabrokers ni kama walinigonga. Njuu alisema ati yako kandama sijui pua moja ni refu, ya kushoto ni refu kuliko ya kulia. Alafu wakasema sijui kako na miguu tatu kama wheelbarrow na wakasema kako na disability. Nikaona tu hata nikapeane na hiyo nini 6K juu ya bei ya kutupa tu atoke hospitali. Nakuja saa hii saa hii. Pesa niko nayo kwa mfuko, hata basi nitoe unuse usikie. Pesa iko kwa mfuko hapa saa hii saa hii. Wacha nitoe unuse. Ah, ndugu. Jambo.
Oh, sijambo. Kwani kuna shida yote nani? Mwana kondoo?
Jambo.
Ah, sijambo.
Najua tujuani. Lakini najua sisi sio milima, tutakutana. Sisi ni watu tu, sisi si wanyama, sisi ni watu, si ndio?
Eh.
Sasa ndugu, mimi unaona kutoka pale nimetembea hadi hapa. Nilikuwa na nini hapa, kuna kitu yangu moja sioni.
Nini hiyo?
Sijasema nini, lakini unajua macho ni nini, unaweza kuwa umenisaidia kuona.
Ni nini umepoteza?
Nilikuwa hapa na wallet. Na iko na pesa.
Ngapi?
Iko na 8,000. Nilikuwa naenda kutoa nini mgonjwa hospitali.
Usiniambie 8,000 imepotea hivi hivi jamaa.
Hai, nini, wacha ku make jokes kwa pesa. Unajua hiyo ni hospitali.
Si jokes, nikuulize. Unapoteza aje 8K na hii economy?
Eh?
Unapoteza aje 8K na hii economy?
Ona, si ndio naomba unisaidie.
Si hata mimi niko hapa naweza jitolea nikusaidie, lakini shida ni hii. Unapoteza aje 8K na hii economy? Wewe ujiangalie uko na kama kosa kako mahali wewe. Kuna kitu umekosa wewe.
Eh?
Kuna kitu umekosa.
Kitu nimekosa ni hiyo pesa imepotea. Ndio nini.
Sasa utafute basi.
Sasa ni andi ni si ufanye nini, ni shosho yangu ako hospitali. Tulikuwa tunamchangia ndiye anunuliwe figo ya kushoto. Juu maoni ni kama nini unajua uzee ikikuja mingi pia kuna nini mwili ina change change.
Oh,
Sasa nimetoka kutoka tu pale hadi hapa, hiyo distance ndio pesa imepotelea. Juu pale ya mwisho nimenunua ni ile duka ya pale juu. Nimenunua nikalipa 500. Nikarudishiwa hiyo change kuwa 8500 na nikaiweka hapo kwa wallet katikati. So hakuna pahali pengine inaweza kuwa imepotelea, ni hapa tu hapa ndugu. Sasa hadi kama nini unaweza kuwa tu umenionea. Ndio hiyo shosho yangu mi ya macho sitakataa kukupea tu ya macho.
Wacha nikwambie ile ukweli. Mimi ningekuonea mimi, eh? Mimi venye mimi ni Msamaria mwema, ningekupatia hiyo pesa. Lakini sijakuonea. Mimi ndio nilikuwa nyuma yako, mwendo wa mwendo toka nitoke. Lakini mimi sijakuonea hiyo pesa. Lakini kuna mahali nafikaga unasema wacha usaidie mtu hawezi jiweza. Mimi naweza kusaidia kabisa kabisa. Turudi, unajua umesema kwa duka gani? Ile ya pale juu.
Eh, hiyo hapo juu nilikuwa na hiyo pesa ya mwisho na nika confirm. Sasa pale inaweza kuwa imepotelea ni kutoka hapo. Kwa hiyo nduka hapo mbele kiasi kutoka hapo hadi hapa tu. Hiyo hadi haifiki 50 minutes.
Oh, kabisa kutoka hapa hadi pale hivi. Ulikuwa sure kabisa kabisa ulikuwa na hiyo wallet?
Nilikuwa na hiyo wallet na niwe tu ulikuwa nyuma yangu ndugu. So
Sasa usijaribu kuniita mwizi juu tunaona kitu unajaribu kuniita hapa ni mwizi wewe. Usijaribu kuniita mwizi wewe.
Sijasema wewe ni mwizi, ni eti umeona, maybe unaweza kuwa umeona ukaweka kwa mfuko mbaya juu.
Hapana, mimi sifanyi, mimi sifanyi. Mimi venye nasema, unajua mimi nimesoma CRE. Mimi kwanza CRE class 8 nilikuwa nasoma nini?
Sasa huyo shosho yangu.
Na social studies na science. Niambie ukiokota kitu ya mtu, wewe mtafute umregeshe. Mimi usikii mimi ningeiona, hata heri ningekusimamisha nikwambie, ndugu simama, umeangusha nini wallet yako nikupatie uwezo. Sisi CRE nilikuwa nasoma nikaambiwa, unakumbuka sijui kama ulipitia class 4.
Class 4 unakumbuka ati when you collect your money from a teacher, ulikuwa unaambiwa upelekee nani?
Sasa ndugu, unajua tuna waste time, ni hiyo ni shosho yangu. Jiweke kwa hii kwa nini viatu zangu. Unajua hadi utakuwa umesave. Kama ikiweza patikana mimi nitakuchota hata kama ni kakitu tu.
Wacha tufanye aje. Mimi sitaki ionekane hata mimi ni mtu mbaya. Mimi naweza jitolea. Tuende turudi hadi hiyo njia. Si umesema ni kutoka hiyo njia hadi hapa.
Hadi hapa kanisa.
Tunaweza rudi hadi kutoka hapo ni kusaidia kutafuta. Si hakuna mahali pengine umepiga kona.
Hakuna pahali pengine hadi kona.
Mimi Tutarudi venye tumetoka.
Ni hapo tu.
Mahali hadi mahali unashuku umeangushia. Kutoka hapo hadi hapa. Uangalie. Tuko sure tutaipata.
Si turudi before watu waanze kupita pita, si unaona wameanza kupita hadi.
Turudi basi. Mimi nasemanga naweza jitolea kusaidia hadi mahali wewe mwenyewe itafika uone unaweza jisaidia wewe peke yako.
Sawa.
Turudi hivyo ndugu. Sawa.
Kweli tutaipata huku.
Tutaipata. Si ni njia tu ndio umeangusha. Kupoteza pesa na hii economy ni mbaya. Unaweza kuwa imeingia huku. Unajua kuna venye inaweza anguka iingia hadi huku.
Kwanza ya mgonjwa.
Ya mgonjwa ni kwanga mbaya sana. Mimi hata acha nikuambie jamaa. Mimi kuna chama fulani ya wamama inakuaga hapa. Walipoteza 60K. Guess nani aliokota akawapea?
Ni pastor.
Si ni mimi.
Oh.
Pastor wapi? Pastor hadi hao wanajivalia ngozi ya kondoo. Eh? Mwambie hivi, mimi hata mimi kuna siku tulikuwa tumekaa hivi kwa kibanda, nikaona jamaa fulani ati anakuja, alafu akatuma please call me na akaniambia ati tuma please call me usilipe. Nikabidi nimeita shopkeeper nikamwambia jamaa acha kufanya aje eh. Jaribu uje katika viatu za huyu shopkeeper. Imagine hiyo stock ameendea na pesa, si ndio? Alafu wewe ukuje uchukue hiyo umtumie please call me. Nani anaenda hasara? Unataka jamaa aende nyumbani hivyo hivyo.
Kama mimi hapo nasikia roho njoo yako kanama hadi kalikuwa first born.
Lakini usijali, si pesa tutatafuta tutaipata.
Alafu unaona hii ni ya shosho yangu hiyo.
Unajua kwanza naonanga for example, hebu maji mtu aokote pesa ya mgonjwa. Imagine huyo mgonjwa akufa kwa sababu ya mtu ameokota pesa ya mtu. Eh? Unafikiria anaweza achiwa laana inatoshana aje?
Ai, kubwa sana.
Kubwa. Hebu hiyo ni ya shosho. Unajua anaachiwa laana ya mjukuu, ya kitukuu, ya kitukuu, kijukuu, kijukuu, kijukuu.
Unaona unaelewa.
Hiyo ni laana ya familia. Na hiyo itokangi hiyo.
Alafu unaona akiokota pesa kama ya mgonjwa kama huyo amekufa. Iko huyo mgonjwa alikuwa aende kwa moto. Huyo mtu ndiye ataenda kwa hiyo moto.
Badala huyu sasa. Na inaweza kuwa mtu ameokota ni mtu hata ajui. Ati ajui anafaa atafutie mtu amwambie hii pesa ni wewe umeokota.
Ndugu, mbona naona ni kama uangaangalia.
Naanga angalia ni huku tu. Unajua ni venye unaweza angalia lakini inaweza anguka kama inaweza anguka hadi kwa huku juu. Unajua kuna venye inaweza anguka hadi ipande imeingia na huko.
Oh.
Mimi naona
Tutaipata kweli ama?
Lazima tuipate sasa, si ni hapa. Si umeniambia umetoka hapa hadi pale. Hakuna mahali pengine hiyo wallet inaweza kuwa imeingia na hiyo njia ni mimi peke yangu.
Ni wewe peke yako ulikuwa nyuma.
Usijaribu kusema mimi ni mwizi. Juu hiyo kitu ndio itafanya nirudi.
Sijasema hiyo, nisaidie tu.
Ni hapa kukusaidia. Na inaweza kuwa imeingia tu hapa tu. Ni mbaya sana. Mimi hata nasemanga heri mtu aeke atembeange na pesa yake akuwa ameshika. Hii mambo ya kuweka pesa kwa mfuko unajua inaanguka kimakosa.
Yaani ilikuwa niweke kwa M-Pesa.
Na aje uweke kwa M-Pesa.
Uko sure ndugu tutaipata? Na vyenye naona hapo kuko na mikanyango mingi. Si maybe imeokotwa hiyo.
Tunaipata. Tunaipata. Unajua unafaa uamini, usikue kama nini. Lazima ukue kama Musa. Na uamini. Kwanza hebu kwanza ngoja kwanza. Unajua tunaweza kuwa tunatafuta kitu na uko nayo wewe, si ndio?
Ah, hiyo
Unaweza kuwa unanifanyia kazi ya bure wewe.
Hapana ndugu, hiyo mimi nikikwambia mimi sina.
Hapana, mimi yenye naona ni kama unanichezea akili. Unajua hata mimi nilikuwa na shughuli zangu naenda, alafu sasa unaweza kuwa unanirudisha hivi ukiniambia kuna nini umeangusha na uko sure kama imeanguka. Unaweza kuwa bado iko kwa mwili yako. Hebu hata tuanze tutafute na mahali tuanze na hapo kwako.
Ai, mimi sina, hadi sina kwambia nini tukipata nitakunini chai ndugu. Ndugu pia. Kitu niko nayo tu ni funguo. Na hii funguo haiwezi fungua mlango wa hospitali, kitu itafungua hapo ni pesa tu.
Acha tuone. Sasa kwa tunatafuta kitu uko nayo. Imagine nipate kitu unatafuta kitu uko nayo, unanifanyisha kazi ya bure hapa.
Hakuna kitu ndugu. Nikadia.
Nione. Yenyewe hauna. Na hiyo wallet ilikuwa inakaa aje?
Unajua sasa tunasemanga nini mena kana blind, lakini inakaa kama brown hivi, inapenda kukaa chocolate. Yaani wewe kitu inakaa kama nini? Inakaa kama mchanga, ndio maana hadi nini imechanganyikiwa hivyo hatuioni.
Ni mpya ama ni mzee?
Ni mzee lakini inakaa mpya, lakini unajua uangaliangi uzee, unaangalia pesa iko hapo ndani.
By the way, mtu anafaa angalia kitu. Umesema iko na pesa ngapi ndani?
Asini 8500.
8500.
8500.
Uko sure iko hapo ndani wewe?
Alafu unajua sijahesabu hadi macoins.
Oh. So ni mingi.
Ni mingi hapo. Itafika 10K hiyo.
Hiyo pesa ni Fanya aje?
Pesa inanunua hadi shamba.
Rudi hiyo tuende tuangalie juu. Ni vibaya sana. Na nguja aje pesa yangu. Eh? Watu wameanza kukutafuta sasa. Sasa nakwambia aje?
Wacha nisiitike hii. Sasa unajua ni walikuwa wananingoja hapo. Acha nisiitike tu kwanza.
Wanaweza dhani ati umewakon kwanza. Na unajua kuva kuuza. Na haka ndama kanyi ulikuwa unasema umeuza nika
Si kangu nika nini? Nika huyo kijana wa shosho yangu.
Lakini hawa watu wamekanunua na pesa kidogo sana.
Nimenunua na kidogo maana lakini wenye sikuwa na otherwise nikaona wacha nitupe tu.
Anakanunua na pesa kidogo sana.
Sasa masimu zimeanza hadi kuingia.
Ulipitia kwa njia gani?
Sasa
Hii ama hii?
Kutoka hapa mwisho ni pale sasa.
Pale.
Hapo ndio mwisho.
Alafu imeanguka. Sasa mimi nashuku hiyo pesa inaweza kuwa imeanguka wapi? Juu sasa mtu anavaa kuiona anavaa laani vibaya sana. Juu hiyo ni jasho ya mtu. Na amewakia.
Mbona unashuku hivyo ama wewe ndiye mshukiwa?
Siwezi kuwa mshukiwa. Basi kama ni mshukiwa hata basi mimi nirudi. Juu mimi najitolea mimi nikusaidie. Lakini uone usaidizi wangu.
Nisaidie.
Enyewe asante ya punda ni mateke.
Nisaidie tu, nisaidie kwa hii. Nasikia ni masimu yenye nini. Ni hapa ni silent nitaweka tu.
Hata turudi tuone. Sasa umekaangusha wapi?
Ama hii inaweza kuwa imeenda hiyo.
Hawa watu bana. Yaani mtu hadi aangalii nini ya mtu.
Mtu unajua ndio anaangalianga mtu wa kuchukulia.
Sasa mtu anachukulia hadi mtu amekufiwa. Ati nini hadi mtu anaelekea kufiwa. Imagine huyo shushu akikufa sasa.
Ndugu mimi sasa nimechoka.
Sasa unachoka na bado safari. Unasema si uniambie the distance yani ulikuwa umekaa kwanza.
Si mwisho ni hapa. Si tukipanda pale sasa hapo ni kwa duka na ni hivyo. Nilikuwa pale nilikuwa naye nikipiga hii kona.
Kwa hii kona.
Mwisho ni hapa tu.
So wale inaweza kuwa imeanguka kutoka hapa.
Ni kutoka hapa
hadi mahali nini pale.
Ni hadi.
Sasa ndugu utafanya nini sasa?
Unasema nitafanya nini? Unaona nini hospitali ndio hiyo nianze kwa
Na watu wamekujia. Huyo mtu anaweza kuwa ameokota, hiyo ni mbaya. Sasa utafanya nini wewe? Utafanyia shushu yako nini?
Sasa ndi shushu yangu hiyo sasa ndi si ya maana saa hii. Sasa sikuwa nimekuambia nilitoka saa 6 usiku. Niende nitafute watu wa Kandama nikapige bei ndio nianze kukuja huku. Kutoka hiyo saa 6 sijakula kitu, juu huko hatukubaliangi kukula usiku saa 6. Sasa hiyo masaa yote saa 1 ikanipata kwa njia. Hiyo masaa ingine nilikuwa nimeenda hapo kwa duka kununua, lakini nikaona nita waste time. Nikasema wacha ni nini ile, unajua pesa ikuwa mingi unavunja kidogo ndio nikule hiyo. Nikapata pia hana change, ikabidi tu iende hivyo hivyo. Sasa ndio nilikuwa naona njaa.
Yaani nikuulize jamaa, ulikuwa unatembea na 8500 na hujakula. Hiyo wallet uko sure ilikuwa na 8500 wewe?
Nikikwambia iko na 8500, iko na 8500. Kwani ni nini uniamini?
Lakini wacha basi, hata mimi nijitolee, hata mimi nikusaidie juu mimi ni Msamaria mwema. Wacha mimi nikusaidie. Hadi ile masaa wewe peke yako utajisimamia peke yako. Umesema hujakula?
Sijakula kitu kutoka usiku. Hadi sasa inanichoma huko inachoma nini.
Hai, pole pole pole. Leo mtu anachukua laana ingine bado. Huyu jamaa anachukua laana ya wewe kuchomeka na asidi, laana ya shushu yako na laana ya kale kandama kaliuzwa.
Kwanza wenye unaongea sana ndio hiyo acid inamwagika. Kwanza sasa hii nasikia kama inachoma hapa intestine.
Wacha tufanye aje? Shushu yako ulikuwa unampelekea nini? Mimi naweza jitolea nikupeleke mahali hata ukule. Sawa? Na nikulipia hadi na pesa yangu. Alafu tumake nini kila kitu ikuwe mzuri kabisa. Nijitolea hata upigie shopping shushu yako umpelekee hata pesa.
Lakini sasa hiyo 8500 na ndio na
Mimi najitolea nikusaidia mahali popote naweza. Yes, mimi nataka eh. Acha nikupeleke mahali basi ukunywe, sawa, na ukule, sawa. Alafu upigie shopping. Usilie ndugu, wanaume waliangi. Sasa imagine hii ni laana nyingine huyu jamaa anapata. Yaani mtu anachukua hata pesa. Huyo mtu hata mimi nikiweza mshika naweza mvunja vunja vibaya sana. Fanya aje ndugu, eh? Wacha nikupeleke mahali uende ukule, sawa? Alafu shushu yako ulikuwa unampelekea tu nini? Utampelekea tu mikate, tu soda,
Tusona, tu matunda.
Tu matunda.
Eh.
Haina shida. So mimi nitajisaidia hadi mahali nitaweza. Acha mimi nikupeleke mahali unaweza kula ushibe. Alafu bebe Shusha yako tumikate. Sawa? Mimi nitasimamia hiyo nini yote. Sawa ndugu? Usilie ndugu. Amka twende. Mimi niko hapa kukushika mkono. Niko hapa kukushika mkono. Twende hivi. Haina haja uendelee kunini.
Lakini hiyo pesa ni mingi.
Achana nayo. Sasa wacha niwaambie, hii ni vizuri ule mtu ameokota hiyo pesa. Inaweza enda kumsaidia kwa njia nyingine, lakini mimi niko sure itamsaidia kwa njia mzuri. Mimi personally venye mimi naona, juu mimi najuanga kitu umeokota kwa njia rahisi kinaisha kwa njia mbaya. Unaona? Lakini mimi najua mimi ni mtu wa Mungu, nimekuja kukusaidia. Imagine na kuna kitu ilikuwa ananiambia Kimani, unajua mimi naitwa Kimani. Wanataka Kimani.
Oh.
Na kuanga na ufunguo lakini pesa ziko. Lakini hizo pesa saa hizi zimepungua, lakini kuna mahali tukufununu naona ni kama zimekuwa kuwa mingi saa hii. Sawa. So ananiambia Kimani, leo ukiamka utasaidia mtu. Na ni ukweli, na ndio huyu nasaidia. Na mikono yangu mitupu hivi namsaidia hivi hivi na pesa yangu yenye nimetukumia.
Asante.
Tufanye twende tufanye aje. Twende kupeleke mahali ukule ndugu. Ukule ushibe. Ukule hata at least tukue marafiki man.
Tuache tumeweka hapa posta ndio mtu akiweza pata nini na namba rifado.
Wacha tufanye aje. Wacha niweke cross hapa. Ndio mtu yoyote ataiangusha kitu hapa isipotea.
Sawa.
Inapotea aje? Okay, hapa cross. Unaona hapo mahali nimeweka cross. Hiyo mtu hata aangushe nini hapa haiwezi potea. Ataenda airudi aipate hapo. Ni vibaya sana mtu kupoteza pesa na hii economy man. Ai. Pole ndugu, sawa? Mtu akuwa sawa. Ndugu,
Kimani. Umekuja kulipa deni yako?
Hebu kwanza shika hii.
Kuna mchezo wewe. Nimekudai pesa ngapi ndio unipee 20?
Ni 500.
Na sasa?
Lakini kwanza unajua mimi sipendangi kulipa pesa manusu manusu. Sifanya aje kwanza hudumie huyu. Hudumie huyu kwanza.
Oh.
Yeah.
Kwanza before ya kila kitu sinipe yako kamkate na soda.
Na unajua leo nimekuja kumaliza. Leo nimekuja kulipa deni yangu yote yenye iko kwa hii duka.
Unakulanga mkate gani wewe?
Leta yenye tu iko.
Sasa ndugu ndio nakwambia. Wacha kwanza ukule wewe ushibe.
Unakula na nini nyingine? Unakula na nini nyingine?
Soda.
Soda gani?
Na ndugu ulikuwa pahali pa hatari, si ndio?
Soda unataka gani?
Leta tu yoyote hapo.
Kwa pahali pa hatari ndugu.
Hii siko sawa?
Haya. Asante man.
Na wewe Kimani?
Mimi kwanza niletee kwa soda. Nikifikiria kitu nitaitisha bado.
Kama hii tu yake eh?
Kama tu hiyo yake.
Asante man.
Niko hapa kukusaidia hadi ile siku utajisaidia ndugu.
Hiyo itumiangi opener.
Ndugu kula ushibe, sawa?
Kuna kitu kingine
yangu?
Ngoja, ngoja. Kaka ndo nitakuita sawa?
Ndugu nataka unipigie hesabu yangu leo. Pamoja na ya huyu.
Pamoja na ya huyu?
Mimi ndio namlipia. Kitu yote anachukua kwa hii duka. Kwa ile kitabu yangu, kwa hiyo kitabu na nalipa leo. Anakulipa, alafu niongezee zile zenye nitakuwa, yaani nakulipa na nikuongezee pesa nyingine juu.
Sawa sawa.
Nitakulipa hadi ushangae.
Hapo sasa uzuri hapo kwa hesabu. Hapo kwa hesabu sasa niwachie. Hapo si ndio naingililianga.
Ndugu ulikuwa unasema
Kwani mimi nafanyanga nini bwana?
Ulikuwa unasema umepoteza pesa ngapi wewe mtoto?
8500.
8500.
Alafu unajua kuna coins hapo, wewe hesabu coins mimi kwa pesa.
Lakini uko sure kabisa kabisa uliangusha hiyo pesa?
Ilikuwa mbali.
Na ilikuwa kwa wallet kabisa kabisa.
Haja ni kukonfirmia hapa ndani nani? Ndio nikuje Oh,
Bado ngoja itishe. Ai, kwani leo hutaki pesa?
Mimi niko sawa.
Kama hutaki pesa unafunga duka, mtu mwingine anafungua.
Mimi niko sawa.
Mimi nimechoka kusupport watu wengine.
Sawa sawa sawa.
Na mimi naangalianga. Unajua naangalianga hivi wewe. Naona hii duka ile siku itafungwa. Ama for example imagine ifungwe hivi. Unajua wewe kazi yako ni hivyo imeisha.
Ndugu,
Unajua kazi yako ni shopkeeper.
Niwekee hapo. Niwekee soda ile kubwa. Hiyo hapa. Hiyo kubwa.
Kisha jamaa ushibe.
Mkate ile kubwa kabisa. Mkate kama mbili hivi.
Mkate mbili. Hii soda kubwa.
Na hapo kandoko, unaona?
Sawa sawa.
Na alafu mniwekee mayai nne.
Hii design?
Eh.
Haya. Hii kasoda ile ingine ndogo.
Hiyo ndogo pia.
Kama hii umekunywa.
Itisha.
Eh.
Chacha najua nataka niziweke hapa hivi.
Hapa hapa ndani. Ndio uweke.
Ndio tuone vizuri na wewe. Aha, umesema nini?
Mikate kama tatu hivi.
Mikate kama tatu eh.
Ndugu, umesema hiyo wallet ilikuwa na pesa kabisa kabisa. Ngapi? Nataka uconfirm kabisa kabisa.
Tuongezee hiyo ingine.
Ngapi?
Kwa nini natakiwa kunini ama?
Hapana, ni ile kuconfirm in case nione nikutafutie.
Hiyo mkate
Nataka hata ni possible ungeniachia ni namba yako ndio nikiona nikupigie simu. Mimi najua
Ilikuwa ni nini na 500. Sasa kukaa ukinikumbusha mimi hadi naanza kulia hata
hivyo iko sawa.
bana, kwanza kula ushibe alafu uende uone shushe yako.
No, mikate kidogo imenini, lakini hii inaweza serve hiyo nini ya mikate tatu.
Mpatie yote, kitu yote anaitisha.
Haya.
mia ingine unaweza nitumia kwa simu. Unaweza nitumie 1,000 kwa simu.
Oh. Eh.
Nita nini na huyu.
Kwa deni yangu mweke.
Yeah.
Tutamtumia 1,000 kwa deni yako.
Eh.
Kwa deni yako Kimani.
Eh.
Sawa sawa. Acha sasa nikupakie hizi vitu.
Weka. Weka hapo yote. Weka yote hapa. Unajua shida yako ni kuni underrate.
Utaonja.
Kula ushibe ndugu. Kula ushibe.
Asante.
Eh. Mwekee pesa ndugu. Mimi sitaki ati mambo ianze kuchemuka hapa.
Sasa tufanye hesabu inaisha. 1,000. Weka namba hapa kijana.
Uko
Umesema ni huyo analipa? Haya, 07. Basi. Confirm. Ndio sasa nibaki na tubaki.
Confirm ndugu. Uko sawa kabisa ndugu, uko sawa kabisa. Uko sawa kabisa wewe. Eh. Na umesema hiyo wallet ilikuwa na pesa ngapi? Ilikuwa na pesa ngapi wewe?
Niko sawa. Niko sawa.
Iko sawa?
Eh.
Ai, iko sawa. Sasa hii hesabu tutafanya tu na Kimani.
Huyu ni ndugu yangu. Mimi
Leo kwani Kimani mmelipa mapema aje?
hapana si kulipwa. Si ni
Haiko sawa kabisa, niongezee 200 ndio nipate ya fare. 200.
Iko sawa?
muongezee kwa beli yangu.
Ah, weka hiyo namba hapa. Hata ni venye nini float ilikuwa imekaa chini ningekupea tu cash. Ah, iko sawa.
Muongezee kwa bili yangu.
Ndio tufanye hesabu vizuri na Kimani.
Unajua mimi najitoleanga nasaidia watu.
Ah, inafaa hivyo.
Sometimes nashikangwa na roho mkunjufu.
Haiko sawa, mimi nandi naona pahali imefika.
Eh.
Wacha tu niende sasa.
Eh.
Niendange kuna pahali nilikuwa naenda.
Eh. Hizi weka upelekee shushe yako sasa hizi, sawa? Pelekee shushe yako aende akule ashibe. Haina haja. Huyo mtu ameokota hiyo pesa anaweza laaniwa vibaya sana.
Eh, asante sana ndugu.
Eh.
Asante. Mwanduka, asante man.
Mzuri sana. Leo Kimani naona umekuwa bosi kabisa mpaka una fanyia watu kidogo kidogo.
Tufanye aje? Tufanye aje? Eh, tuchukue kasoda kako ukunywe kwa bili yangu. Je, shida yako ni kuni underrate.
Kimani, all of a sudden leo unakuwa mzuri hivi. Unapata pesa. Kwani pesa mnatoa wapi?
Mimi nasaidianga hata mtu hata mahali hawezi jisaidia.
Ah, hiyo ni mzuri.
Ameitwa peke yake yeye amejisaidia.
Ah, hiyo ni mzuri, inafaanga hivyo pia.
Eh, kunywa kasoda unywa kasoda sasa. Sasa tunataka nikuje nipige shopping ya
Shopping ya
nyumba sasa hii duka yote.
Hiyo ni mzuri.
Sasa
Najua hata bosi ya harakishi yangu sasa.
sasa nataka niende nirudi kwa nyumba.
Oh.
Niende nijue kitu haiko. Sasa nikuje kama kifui. Mtu mzima murima murima. Nikuje nichukue hata naweza kasirika ninunue kote hivi kwa duka nipeleke kwangu. Wewe unanionaga tu wewe.
Lakini sasa unajua sasa lazima kwanza utaacha kama umeclear hii bili yako kwanza.
Eh.
Ndio sasa at least sasa ukienda ikue mambo iko sawa.
Kwani yeye ni shida? Hiyo pesa ni shida kwangu? Pesa iko. Hata nikuoneshe pesa iko.
Hakuna.
Pesa iko hapa.
Ah, kuna haja hata utoe, wacha hata kwanza nikupigiange hiyo hesabu.
Piga hesabu yote uniambie.
Tutaweka hiyo ya huyo mjamaa vizuri. Si umeniambia iko sawa?
Eh. Piga yote hesabu, uandike yote chini.
Haya.
Eh, kwanza ni kama mtabadilisha jina yangu. Ndio nakwambiaga mamangu ile siku alinizaa, aliniita Kimani. Ndio alikuwa anajua niko na ufunguo ya roho ya wasichana na pesa zenye wasichana wanatakanga. Unajua unafaa
Kwambia 200 na plus. Sasa ile deni yako kwanza ilikuwanga ya nini?
Piga yote.
Plus item
Yenye yote tumepiga hapa. Na kasoda kako ukaeke hapo ndani pia. Eh, piga soda yako.
50
Iko hapa.
plus
Napiga hesabu. Mbona ni kama unajinyima? Mbona kuna naona hii hesabu inakaa ni kama ni kidogo sana.
Sawa. Ndio hii hesabu.
3900.
Yes.
Uko sure kabisa ni hiyo?
Hiyo ndio hesabu sasa tuko nayo wewe tu.
Hakuna kitu yangu yenye umeacha hapo umeandika kwa kitabu. Hiyo ndio iko.
Hiyo sasa ndio yenye nimekudai.
39. Uko sure kabisa kabisa ni hiyo kabisa kabisa?
3900. Unajua mimi sio mwizi, siwezi kuambia ati wacha tuongezee ati niongezee tungine. Hata si unaona hapa?
Yeah.
Vile tu bili ilikuanga iko.
Ndio. Na hii duka ndio maana naisupport. Mimi nasemanga kase mimi ulifungua hii duka na nikasema nitakusupport usirudi mshahara.
Thank you very much.
Ndio maana nilikuwa nakuja na kopa juu najua nitakufunguaje, nitakuja nilipe yote na niende huko kwa nyumba nikuje ninunue vitu zingine zote ufanye uende new stock. Usikii mimi nitakusupport hadi ile siku utafungua supermarket yako.
Walai.
Eh.
Sawa. Hii design naona sasa tunapelekeshana sasa na wewe. Ai, My bro forever.
Hayo shida yako. Hayo shida yako ni kuni underrate. Unaniambia nitakopa, nitakopa, unataka kufungua super. Si nimekuja nitakuja ndio nitakuja nilipe yote. Yote. Ufungue super.
Ndio.
Eh.
Si ndio sasa. Wewe ukifanya hivyo, mwingine akuja afanye hivyo.
Eh.
Supermarket tunayo hatuna? Tunayo.
Hata nenda niandike shopping list sasa nikuje nikuwa kifoi sasa. Ama nifanye aje? Sote nifanye kwenda ndio nikuje nikulipanisha zote once.
Hapana, si unajua tu nini, si unalipa unamalizana tu na hii.
Yeah.
Sasa tunaona hata ni new month.
Yeah.
Hiyo ingine tunaweza hata kama ni kuandikiana tuandikiane nyingine. Lakini sasa wewe ni boss, wewe hata wewe sio wa kuandikiwa tena.
Eh.
Sio.
Huyu jamaa. Umesema ni 39?
Eh, 3900 eh.
Eh.
For that's little money for a big boss like you.
Eh, bana. Sote nikulipe yote ushangae.
Iko sawa, iko sawa. Unaandikianga kwa tu notes hapo. 30, 32, 3900.
Oh, Jesus.
Ai, kwani siku hizi kuna wachawi?
The struggle.
Watu wachawi.
The suffer is real. That you
Mbona pesa inabadilika? Hizo zote zilikuwa pesa man.
Mzee. Kimani. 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 Umevuta bangi asubuhi?
Hai.
Umevuta bangi asubuhi?
Ngoja kwanza.
Umevuta bangi asubuhi?
Huyu jamaa alikuwa anasema wallet yake iko na pesa. Si ndio hiyo wallet yake kwani ina nini?
Hebu ache ujinga mzee. Lipa 3900 hapa.
Nalipa na nini? Nitalipa na nini?
Unalipa na nini mzee? Kwani tu si umekuja hapo kaambia watu wafanye nini?
Sawa, kwa hiyo
Jamaa ametumia pesa ngapi hao? Kaniambia mpaka hata ninunue yangu.
Ama tufanye aje? Ni huyu jamaa, mimi sio mimi nimetumia ni.
Wewe mzee.
Kwanza hebu toa hiyo soda yako hiyo 3900. Nani mani?
Hebu kwanza tukue serious hapa. Leta pesa. Sitaki story mingi. Leta pesa hapa. Sitaki mambo mingi wewe.
Nani?
Si ulete pesa, kumbafu.
Cheki nani?
Nini tunaulizana hapa?
Wacha tufanye aje? Nani? Ni huyo jamaa amenidanganya. Amenicheki nani? Wacha tufanye.
Simama.
Cheki, wacha tufanye. Nasimama naenda wapi na imeenda?
Simama.
Cheki Imeenda.
Simama.
Cheki nani? Wewe tufanye aje? Hii aje tufanye.
Mbona unaleta mazoea kwa biashara?
Cheki, nani huyu jamaa ndiye alikuwa na bidii na pesa na ilikuwa hapa. Yote ilikuwa hapa.
Na hii ni nini? Kwani ni pesa? Pesa inakaanga hivi.
Sasa si nimehesabu inakaa hivi.
Sasa hii ni nini iko hapa?
Si huyu jamaa amekuja amenidanganya pesa iko na hii ilikuwa hapa, ilikuwa hapa, ilikuwa.
Sasa mimi na jamaa tunatoana wapi? We, nataka pesa. Unasikia? Sitaki ujinga. Nataka pesa.
Sawa, jamaa, wacha tufanye.
Sijaki. Leta pesa.
Wacha tufanye.
Na sijaki na wewe.
Nani? Mimi sio kupenda kwangu nini? Na huyu jamaa amenidanganya jamaa.
Jamaa wewe unajua unafanya
Cheki, nani wewe, nani wacha nani wacha tufanye aje. Mimi nini? Mimi ni mhorio wako. Mimi nakujaga hapa daily niko jide kama customer.
Mbona unaleta mchezo kwa biashara?
Nani wali nini wamedanganya?
Uliza, mbona unaleta mchezo kwa biashara?
Hadi mimi kupenda ni nani? Amenidanganya iko. Nani amenidanganya iko huyo jamaa?
Nikuulize aje, kwanza unanichukulia aje? Unaniona mtoto aje kukuja kunifanyia hiyo mahesabu za ujinga hapa hivi na unanitolea makaratasi?
Nani sio kupenda.
Mimi kwani wa class 1? Unafikiria mimi ni mtoto mjinga?
Hapana, ni Ameni kuna wachawi.
Mimi ni mjinga?
Ni
Wachawi wanatokea wapi hapa? Si wewe ndio umeingia hapa hivi ukasema mpe hiyo.
Wako.
Nini, nini, nini.
Wako.
Twende hapo chini, lala hapo kasia. Lala hapo.
Wacha tufanye aje nani?
Wewe utaiba kwa wengine wewe.
Cheki nani?
Hiyo ujinga ndio utakuja kwa wachawi. Nataka kwenda wapi? Unakimbia ukienda wapi?